Ya vita ambayo imekuwa inatumiwa sana na Israel. Falsafa ya kivita ya Israel na Marekani sasa hivi inasema kama unapigana vita na nyoka, ni bora unaanzia na kukata kichwa. Kwa hiyo unakata, wanasema head of the snake. Kwa hiyo kwa maana ya utawala wa Iran, mtu pekee ambaye alikuwa ni jabari, mtu pekee ambaye ukimtazama sura yake unasema huyu ndio msimamizi au ndio mkunga katika miongoni mwa wakunga wa mapinduzi ya Iran, mtu huyo ni Ali Khamenei. Kwa hiyo kitendo cha kumuua ni kutimiza falsafa kwamba kama unapigana na nyoka unakata kwanza kichwa alafu hiyo kutafuata. Kwa hiyo waliouliwa wote na hiyo sio staili hii tu, umeona hata katika ile vita ambayo imedumu ya Israel na Gaza, unaona kabisa kwamba kulikuwa kuna mashambulizi ya wanasema targeted assassination, kwamba unapima unataka kumuua nani, na hii ni falsafa ambayo Israeli imekuwa ikitumia na imeitengeneza kwa takriban miaka 40. Unatafuta kiongozi unamalizana naye. Kwa hiyo hiyo ndio, lakini picha kubwa ambayo tunaiona ni kwamba pamoja na yote ambayo unayasikia, lakini Rais Donald Trump amesema kwamba mara baada ya vita hii, jambo ambalo alitegemea ni kwa raia wa Iran kuchukua uongozi wa taifa lao. Kwa hiyo anataka regime change. Unapotaka regime change, maana yake unataka uone sura mpya katika uongozi wa taifa la Iran, na sura mpya unazipataje wakati wakina Ayatollah Khamenei wapo? Kwa hiyo kwanza unaondoa wakina Ayatollah Khamenei ambao pengine hawaamini, hawakai na nyie mezani, unawaondoa, alafu zije sura mpya ambazo unafikiri unaweza ukazungumza nazo. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi kwamba wanataka mabadiliko yafanyike Iran, waje watu ambao pengine watakubaliana na maslahi ya watu wa magharibi, watakubaliana na kitu gani ambacho na Trump wanataka, na waone kwamba wanaweza kufikia makubaliano yote na aina ya uongozi ambao uko Iran hivi sasa.
Lakini Kamwaga, rais wa zamani wa Iran Mahmoud Ahmadinejad pia ameuawa, na huyu alikuwa tayari amekwisha staafu, na ukiangalia duru zinaarifu kwamba ni moja kati ya viongozi ambao walikuwa wanaishi maisha ya chini ya kawaida kabisa, alirejea chuoni kuendelea kufundisha. Na huyu sasa pia mpango mkakati ni upi pia kumuondoa ama kumjumuisha na hao ambao walikuwa wako active katika uongozi kwa hivi sasa?
Mahmoud Ahmadinejad, kwa watu wanaomfahamu, ni mtu ambaye ni mapinduzi ya Iran anayaamini kwa moyo wake wote. Wakati yale mapinduzi yanatokea mwaka 1979, Mahmoud Ahmadinejad alikuwa mwanafunzi na alishiriki kwenye hayo mapinduzi, alikuwa mstari wa mbele, alikuwa anaandika, anafanya kila kitu, mwanaharakati mwanafunzi. Na alipokuwa rais wa Iran alikuwa ni rais kipenzi cha ule unaitwa watu wa mrengo mkali, kipenzi cha kina Ali Khamenei. Kwa hiyo maana yake ni kwamba katika hii ya kutaka kufanya nani aongoze Iran, walikuwa wanaona miongoni mwa wanasiasa wa Iran ambao bado wanapendwa na watu na pengine wangeamua kurejea katika siasa wangeweza kuaminiwa au kupendwa na watu wale wahafidhina ambao magharibi hawataki. Kwa hiyo nafikiri kilichomkosi Mahmoud Ahmadinejad ni kwamba bado anapendwa na Iran, kama unavyosema, hajawahi kukumbwa na kashfa ya rushwa, na rushwa imekuwa ni shida kubwa sana miongoni mwa viongozi wa juu wa Iran. Hana rushwa, anaishi maisha ya kawaida, lakini ni mtu ambaye msimamo wake dhidi ya watu wa magharibi unaeleweka, na ndio sababu hata zile jitihada za Iran kujaribu kutengeneza silaha za nyuklia zilipata nguvu sana, zilipata kasi sana wakati Ahmadinejad akiwa rais wa Iran. Kwa hiyo wanamjua siasa zake, wanajua kwamba bado ana influence, na wanajua kuna wanajeshi, kuna watu wanasayansi ambao wakimsikiliza Ahmadinejad ambaye pia ni mwanasayansi pia watakuwa wanamuelewa. Kwa hiyo nafikiri ni katika kujaribu kuangalia kwamba ile kada ya wanasiasa wa fidhina, ile kada ya wanasiasa ambao wanaamini katika mapinduzi ya Iran, ile kada ya watu ambao bado wanasiasa wana connection kati ya siasa na jeshi, wanawaondoa katika picha. Nadhani hiyo ndio sababu ambayo imesababisha Wamarekani na Wairani wamweke Ahmadinejad katika orodha ya watu ambao wanatakiwa kuuawa.
Lakini pia waziri wa ulinzi Azizi Nasirzadeh pia naye ameondoka. Mbali na huyo pia Jenerali Mohamed Pakpour, mkuu wa kamandi ya nchi kavu, lakini pia kuna Jenerali Ali Shamkhani, mkuu wa usalama wa taifa, lakini pia na mshauri wa Ayatollah Khamenei pia Jenerali Hussein Jabal Amelian. Sasa tukiangalia hii orodha ni serikali yote sasa. Huu unaweza ukawa ni mwisho sasa wa vita hii, ama sasa Irani ndo safari yao ya kunyosha mikono itakuwa imewadia?
Ndio. Mimi siamini kama huu ndio mwisho kwa sababu kubwa ni mbili. Ukisoma maisha ya siku za mwisho ya Ayatollah Ali Khamenei, Jambo moja ambalo tunaona ni kwamba alikuwa ameshajiandaa na kifo. Alikuwa ni mtu wa miaka 86, mzee, na watu wote ambao alikuwa wakifa, alikuwa akitoa statement, alikuwa anasema watu anaamini katika neno linaloitwa kushujaishwa, martyred, kwa maana kwamba wewe ukifa katika mapambano, katika vita, moja kwa moja unakwenda peponi. Kwa hiyo wao wanaamini kwamba ni vita ya haki dhidi ya majahili. Kwa hiyo wakikuua majahili, wewe pepo ya kwako. Kwa hiyo ndio sababu hata alipouawa hakujificha, hakuwa amekaa kwenye handaki au amekaa kwenye nyumba ambayo inajulikana kwake. Ndio maana ameuliwa mpaka na wajukuu na mkwewe. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa amejaa, lakini alikuwa tayari ameshaweka structure kwamba ikitokea mimi nitapotea hapa duniani, watakaokuja chini yangu watakuwa ni fulani na fulani, na wale wengine pia wakawa wamepanga watakaokuja ni fulani na fulani. Na ndio sababu jana imetangazwa kwamba jeshi la Iran limeingia katika mfumo mpya wa ulinzi ambao unasema makamanda wa baadhi ya vikosi vya jeshi la Iran wanaruhusiwa kufanya mashambulizi kutokana na hali wanayoiona. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukichukulia kwa mfano Tanzania, ingekuwa Tanzania imeshambuliwa alafu wakuu wote wa kamandi, waziri wa ulinzi wamefariki na kila kitu, wameuawa, jeshi linaibuka na doctrine nadhani inaitwa Mosaic Pragmatic Defense ambayo wale makamanda waliobakia wanapewa uhuru wa kuamua nini utakifanya pale ulipo. Kwa hiyo kama nilikuwa natoa mfano wa Tanzania kwamba umefanikiwa kuondoa wale viongozi wa juu wa jeshi, lakini kamanda wa kikosi chetu cha Ngerengere kule anaambiwa wewe una ndege hapo, unaweza ukaamua cha kufanya na hizo ndege zako. Labda kamanda wetu labda wa kikosi cha huku Navy anaambiwa bwana kamanda wa Navy, wewe sasa unaruhusiwa kufanya unachokitaka kutokana na mazingira unayoyaona. Alafu pia pengine kamanda wetu wa nchi kavu naye anaambiwa kwamba kamanda wa nchi kavu uliyepo hai unaruhusiwa kufanya vitu bila kusikiliza komandi kutoka juu. Sawa? Kwa sababu inawezekana kabisa kwamba sasa hivi miongoni mwa vitu ambavyo vimesababisha hawa viongozi wa Irani kuuawa ni teknolojia za mawasiliano ambazo zipo. Unavyozidi kuwasiliana kwenye simu, kwenye satellite, kwenye nini, hawa Marekani na Israel wananasa, wanajua mko wapi, wanashambulia. Kwa hiyo inawezekana sasa hivi mawasiliano yale ya simu ya kila kitu kati ya kamanda, watu wapya waliokuja na huku chini hayapo kwa kuhofia usalama. Kwa hiyo wewe kama kamanda unaruhusiwa kuchukua hatua kutokana na majukumu yako na cheo chako ambacho unacho pale ulipo. Kwa hiyo hii maana yake ni kwamba hii sio vita ambayo itaisha leo kesho, kwa sababu kila kamanda ana zana zake, kuna makamanda wana mizinga, kuna makamanda wana vifaru, kuna makamanda wana drones. Kwa kila mmoja atazitumia kwa maana ambayo anaona inafaa, kwa sababu hiyo ilikuwa andishi la mwisho la kivita ambalo Ayatollah Khamenei aliliacha, na tayari alishaweka structure. Nikiuliwa mimi atakuja nani, akifa nani atakuja nani, akifa nani atakuja nani. Kwa hiyo hata kama wale wangewote Irani na wananchi na raia zaidi ya milioni 90, pengine makamanda waliouliwa labda ni makamanda 8. Jeshi la Irani peke yake lina askari zaidi ya milioni 2. Kwa hiyo kusema nani apandishwe nani asipandishwe kuwa watu 8, unaondoa ile hiki kinaitwa institutional memory na capacity, kwamba kuna watu wameshadili na vita muda mrefu, wengine walipigana vita ile ya Iran na Iraq, wamekwenda Lebanon, wamekwenda Syria, wamekwenda Iraq, wana makamanda ambao wamezoea vita, wengi wao wana uzoefu, wanakuwa wamepotea. Lakini kwa maana ya askari wa kupambana, kwa maana ya kikosi kama kile Revolutionary Guard, askari wa kutosha wapo, makamanda wa kutosha wapo. Kwa hiyo hii ngoma bado mbichi sana, Wilbert Koto.
Kamwaga, Ayatollah Khamenei tukiangalia katika kifo chake hiki kumekuwepo na maoni mseto. Wapo ambao hasa wanaharakati mbalimbali wameonyesha kwamba sasa Iran inakwenda kuwa taifa huru. Ni kana kwamba Ayatollah Khamenei kuna namna alikuwa akiongoza taifa lile ndivyo sivyo. Ukweli ni upi katika uongozi wa Ayatollah Khamenei? Wa Iran watamkumbuka kwelikweli kwa maisha alikuwa akiishi nao, ama ni ahueni sasa kwa wana Iran kwamba uongozi wa kidikteta umeondoshwa?
Unajua hizi kauli kama za kwamba labda Ayatollah ametoka mambo yatabadilika ni kauli ambazo watu wanatoa bila ya kujua hali halisi ya nchi ilivyo. Ndio kauli ambazo watu walizitoa wakati Gaddafi anaondolewa Libya, kwamba Gaddafi akitoka basi Libya itakuwa salama, au tukimuua Saddam Hussein basi Iran, Iraq itakuwa salama. Matokeo yake ni kwamba hali imekuwa mbaya zaidi kuliko ilivyo. Na hii ni sababu, sababu ni kwamba watu hawa watu wa magharibi wa Marekani au watu wengine watu wa magharibi wanakuwa hawazifahamu nchi kindakindaki na siasa zake na kila kitu. Kwamba kwa mfano hivi Iran Shida yake ni Ayatollah Khamenei peke yake? Shida yake nani ana control uchumi wa Iran? Nani anafaidika na system ambazo zinaongoza Iran? Siasa zake za kikabila zikoje? Kwa hiyo kwa mfano sasa hivi wakati wa uongozi wa kina Ayatollah na ili jeshi kulikuwa kuna makundi mengine madogo madogo ndani ya Iran ambayo yalikuwa pengine hayafaidiki na hali iliyopo. Kwa hiyo kwa mfano kuna wale Wakurdi wale wa mashariki kule, lakini pia kuna watu kama wale wa Baluchistan kule chini, lakini Iran ni taifa la Kishia, lakini kuna watu wa Sunni pale, Waislamu pale wapo ambao wana mambo yao, na pengine ilikuwa inahitajika aina fulani ya utawala na governance ambayo ingeweza kuyafanya ya makundi yakae, nchi ionekane na amani, lakini kumbe nchi haina amani. Lakini kuna aina fulani ya statecraft ya utawala ambayo inabidi uifanye ili hiyo nchi ikae pamoja, na ukiondoa hiyo unakuwa unabomoa structure nzima ambayo ipo. Lakini pia kwa mfano angalia nchi kama Indonesia, Wilberforce, na Venezuela. Umemtoa madarakani Maduro, alafu aliyekuja kuchukua nafasi yake Delcy Rodriguez ndio mtu ambaye na waziri wa defense na waziri wa ulinzi wa Venezuela ndio watu ambao wana control kila kitu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kinachoendelea Venezuela ni kile kile kilichokuwepo, ila tu umeondoa mtu mmoja pale juu kwa ajili ya kuondoa mtu. Kwa hiyo Iran, nguvu kubwa ya uchumi ya Iran inashikiliwa na vikosi hivyo wanajeshi pamoja na jeshi hilo la wale Republican Guards. Wanafanya biashara za silaha, wanafanya biashara za mafuta, wana kila kitu, uchumi ni wa kwao. Kwa hiyo kuondoka kwa utawala huu wa Khamenei maana yake ni kwamba nguvu au ushawishi wa jeshi utapungua katika jamii ya Iran, lakini jeshi lipo na jeshi wapo. Issue ni kwamba watakubali wanajeshi kuachia hizi privilege zote ambazo wanazo. Lakini pia tusisahau kiongozi kama Khamenei sio tu alikuwa kiongozi wa kupigiwa kura, kwa maana pigiwa kura, hapana. Khamenei Ayatollah ni kiongozi wa kiroho, na katika miaka yake yote ambayo amekaa madarakani Ayatollah hajawahi kukutwa na kashfa yote ya rushwa, hana tabia mbaya, ni mtu ambaye amenyooka, mali watoto wake wanajulikana, anapoishi panajulikana, hana mali nchi za nje. Kuna watu wanamuona kama kiongozi wa kidini. Kwa hiyo unapomuua kiongozi wa dini ya Shia, manake ni kwamba unaingia kwenye ugomvi mkubwa na baadhi ya watu ambao wanaamini katika dini ile ya Shia. Kwa hiyo ugomvi issue japo inakuwa tena sio ya kusema hiyo nchi itatawalika baada ya Ayatollah kuondoka, kwa sababu pia tunasahau kwamba Ayatollah pia ni kiongozi wa kidini ambaye kuna baadhi ya watu walikuwa wanamuona kama vile sisi tunavyoona viongozi wetu wa kidini, maaskofu, manani. Ni kitu ambacho kina complexities. Na bahati mbaya ambayo tunayo ni kwamba hawa watu wa Marekani, hawa watu wa Ulaya wanakuwa wanapiga kwenye nchi kwa sababu wanaangalia maslahi yao peke yake, lakini hawaangalii au huwa hawana picha ya nini hasa kinafanya baadhi ya nchi zisikae kwenye amani, nini kinafanya baadhi ya nchi ziendelee, kwa sababu Tanzania au Iran haiwezi kuendelea kama ilivyoendelea Marekani au Norway au wapi. Kila nchi ina structure zake, ina mapungufu yake, ina nyufa zake. Kwa hiyo ukizipiga hizo, kuna nchi unaziharibu moja kwa moja, na zisipoendeshwa namna hiyo hizo nchi zinakuwa failed states. Lakini zikiendeshwa katika namna ambayo ingawa haipendezi kwa nchi zingine, lakini kwa hizo nchi ambazo wako hapo, nchi zitakuwa zinaenda kama zilivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho siamini kama kilichotokea kinaweza kufanya Iran ikawa nzuri zaidi kuliko ilivyokuwa zamani.
Tukiangalia serikali ya Iran imewataka wananchi wa taifa hilo kutotazama kabisa televisheni ya taifa IRIB ile Channel 3 kwa sababu Israel imeshambulia kituo hicho cha televisheni kwa mabomu na kisha imehack masafa yake na inarusha matangazo yanayoonyesha waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akishawishi wananchi wa Iran kupindua serikali yao.
Yes.
Tuzungumze hapa ukweli wowote katika hili na wanataka kuachieve nini katika hili?
Israel ni nchi ambayo kuna vitu viwili tutapishana kwenye masuala fulani fulani kuhusu Israel, lakini kuna vitu vichache ambavyo tunakubaliana. La kwanza ni nchi ambayo imeendelea sana teknolojia. Kwa hiyo inapokuja suala la mambo ya kuhaki ya kufanyaje, sidhani kama kuna taifa duniani linaweza kusema liko mbele ya Israel. Hawa ni mamiamba kwenye shughuli. Lakini la pili ambalo tunakubaliana, Israel ni taifa ambalo uwepo wake, ustawi wake, kuishi kwake ni propaganda. Sababu ni taifa ambalo linaweza kuvamia nchi nyingine likaua watu 60,000 na likasema ile propaganda kwamba linaenda kujilinda.
dhidi ya watu ambao wana silaha. Yaani yeye ana ndege, ana vifaa vya kupiga sehemu na anasema aenda kujilinda na watu ambao wana mawe. Ni watu ambao ni miamba ya propaganda. Kwa hiyo vita ya kwanza ya Mwisraeli dhidi ya adui zake ni propaganda, na ndio sababu unaona kabisa kwamba hata katika hili jambo zima la Iran, waziri mkuu wa sasa wa Israel Benjamin Netanyahu ameanza kuzungumza miaka 40 nyuma kwamba Iran ina silaha za kinyuklia ambazo zinaweza zikaharibu ustawi wa dunia. Kwamba duniani hapo najua Wilberforce, wanasema kwamba kuna nchi zinatakiwa kuwa na silaha za nyuklia, sio kwa sababu zinaweza kushambulia, lakini kwa ajili ya kutunza amani. Kwa hiyo nchi nyingine ikija inataka kuwa na silaha za nyuklia haitakiwi kuwepo, ziwepo tu nchi chache. Kwa hiyo Israel mpaka kesho hawasemi kwamba wana silaha za nyuklia wao, lakini wanapinga watu wengine wasio na nyuklia. Wao wakiulizwa wanazo, hawana, watu wanajua Israel inazo, lakini yenyewe haitaki Iran iwe nazo. Kwa hiyo Netanyahu ni muda mrefu sana anasema kwamba Iran ina silaha, lakini Iran kila mwaka haina. Mwaka jana tu mwezi wa 6 Rais Trump alisema kwamba wameishambulia Iran ile vita siku 12, na akasema wamevuruga silaha zao za nyuklia. Alitumia Kiingereza obliterated, kwamba tumeteketeza uwezo wote wa Irani kushambulia. Lakini safari tena wanasema tena Irani inakaribia kutengeneza makombora ambayo akafika mpaka Marekani na kuua watu na kila kitu. Kwa hiyo ni propaganda. Kwa hiyo sioni ajabu au sioni kitu ambacho hakina maelezo au hakina sababu kwa Iran ni Israel kuhack kwenye kituo cha televisheni cha Iran na kuanza kufanya propaganda zake, kwa sababu Israel ni taifa ambalo linaamini katika propaganda.
Kamwaga, aliyekuwa mgombea urais wa Marekani, mpinzani wa Donald Trump, mwanamama Harris Kamala amekaririwa akisema kwamba route ambayo ameichukua Donald Trump kwa hiki ambacho anakifanya inahatarisha zaidi usalama wa raia wa Marekani. Hatari hii ina ukweli?
Ina ukweli, lakini hao wana pia kumbuka, wana upinzani wao. Unajua Donald Trump alimshinda Kamala Harris kwenye urais, kwenye uchaguzi wa Marekani wa mwaka jana na mwaka juzi, na gia aliyokuwa anaitumia Trump alikuwa anasema kwamba yeye ndio rais ambaye hataki vita, atahakikisha Marekani inajitoa kwenye vita zote. Na ukiangalia tweet ambazo alikuwa anaandika miaka ya nyuma wakati Obama akiwa rais, alikuwa anasema kwamba Obama anaingiza nchi kwenye vita kama kule Libya au huko wapi Iran, kwa sababu Obama hana uwezo wa kunegotiate, hawezi kukaa mezani watu wakazungumza, na akasema yeye akiingia mezani, akiingia madarakani, vita zitakuwa zinamalizikia mezani, haoni sababu ya kupigana. Lakini sasa, kwa hiyo Kamala anachofanya kuwakumbusha Wamarekani kwamba mtu huyu ni muongo, ni mnafiki. Yeye alituambia kwamba hataki vita yoyote na kutakuwa na vita, lakini kwa maajabu ni kwamba tangu ameingia madarakani kashapiga mabomu nchi zaidi ya 6. Kwa hiyo ni mtu muongo. Kwa hiyo hiyo Kamala anataka kusema, lakini kwa mujibu wa sheria za kimataifa, hii kilichofanywa na Marekani ni kitu ambacho kinakiuka sheria zote za kimataifa. Huwezi ukaishambulia nchi ambayo haijakutishia, haijakuchokoza. Aidha, ile Iran ni nchi huru ambayo inajitegemea, ina uchaguzi inafanya, inachagua viongozi wake. Kitendo cha wewe kwenda kuishambulia ni kinyume na mfumo wa kimataifa ambao umetengenezwa na Marekani na nchi za Magharibi baada ya vita kuu ya pili ya dunia, ambao walikuwa wanasema itakuwa marufuku kuanzia sasa kwa nchi yoyote kwenda kushambulia nchi nyingine kama hiyo nchi haijaichokoza, haijafanya chochote kibaya. Na ukiangalia vita ilivyo ni kwamba Iraki haijaichokoza Marekani kwa lolote. Kwa hiyo kwa maana ya sheria za kimataifa, Marekani imevunja sheria za kimataifa kwenye mashambulizi ya Iran. Lakini kwa mujibu wa sheria za Marekani za ndani ya nchi, rais wa Marekani ana uwezo wa kufanya ambacho amekifanya Iran, isipokuwa tu kama watafikia hatua ya kupeleka wanajeshi kule Iran kokote kule na kuongeza bajeti ni jambo hapo sasa anaweza akaenda kutakiwa kwenda kwenye bunge la Marekani kwenda kuomba ruhusa ya kupeleka askari na watu wengine vitani na kuomba bajeti kwa ajili ya hiyo vita. Hiyo sawa, lakini kwa hatua kama za kushambulia tu na unaondoka na kila kitu, halazimiki kuomba ruhusa kwa mtu, lazima tu kutoa taarifa kwa baadhi ya watu, lakini pia sheria imkatazi kufanya jambo kama hilo kwa mamlaka kama rais wa Marekani. Kwa hiyo kwenye sheria za kimataifa Marekani ndio anatakiwa kuwa msimamizi wake mkuu. Mashambulizi haya ya Marekani na Israeli yamevunja, yamekiuka, na ndio maana kuna baadhi ya nchi zimelaani, lakini kwa pawa ambayo rais wa Marekani anayo ndani ya taifa lake kuamua nini cha kufanya, maana wao ndio mabeberu, hajavunja sheria yoyote.
Kama tumalize na hili, teknolojia ilivyo kasi sasa hivi, sasa ni kama watu hawapigani tena guerrilla war, ni kwamba sasa hivi ni teknolojia zaidi, watu hawapeleki field kabisa. Tunaweza tukafika hatua hiyo kwamba wanajeshi wasiingie kabisa uwanjani na watu wakawa wana operate tu wakiwa mbali. Hatari ya vita ya namna hii kwa dunia ya sasa ikoje?
Sasa Wilberforce, umezungumzia guerrilla war ambayo sosi yake ilikuwa ni misituni, vitu za misituni na kila kitu, lakini sasa hivi kuna dhana na kuna mkurugenzi wa zamani wa CIA na mkuu wa kamandi ya kuu ya kijeshi ya Marekani General David Petraeus amewahi kuiandikia thesis nzuri ambayo inazungumzia kitu kinaitwa urban warfare, kwamba kuna vita za kisasa hizi ambazo adui yako umuoni, kwa maana kwamba unaweza kukuta watu wamekaa hapo wanakunywa kahawa, kumbe chini ya mkeka wana bunduki. Nyie mnapita na askari wenu, jamaa anaibuka, hawana uniformu, hawana kitu chochote kile, lakini silaha wanazo, wanakupiga. Au nyie mnapita nje, watu wako nyumbani kwao na silaha wanawashughulikia. Hizi zinaitwa ni vita za mijini. Kwa hiyo tumehama kwenye aina ya vita za msituni za watu wanakuja wanapambana, lakini sasa hivi tumekuja kwenye vita za kimjini ambazo adui yako humfahamu, humuoni, lakini anaweza kuwa akakuumiza kwa sababu anakujua vizuri, ana monitor kila kitu, inawezekana mnakunywa naye chai, lakini usiku anakuja kwako anakumaliza. Kwa hiyo ndio vita. Lakini vita ya kiteknolojia ambayo tutaisema hii ya drones sasa hivi ya kila kitu, unaweza kufanya kitu, lakini kama shida yako ni regime change, yani kama kweli wewe unapigana vita na Iran, unataka kumtoa madarakani Ali Khamenei na utawala mzima huu wa kidini, maana yake ni kwamba lazima upeleke askari, upabomu kila kitu, yani huwezi ukabadilisha nchi kwa kutumia drones. Lazima upeleke pale askari wako wapambane, wamtoe watu waliokuwepo, waweke watu wapya. Kwa hiyo unaweza ukamuumiza mtu kwa maana ya kijeshi, unaweza ukaathiri miundombinu, unaweza ukaivuruga kabisa nchi, lakini kama huwezi kupeleka askari wako kule wakaenda wakapambana, maana yake tu kama hiyo nchi tu utakuwa umeivuruga, lakini Mungu atabaki. Ndio sababu unaona Libya walipiga sana watu wa NATO wakati wa Gaddafi, lakini mpaka leo Libya hakuna kitu kwa sababu hawakupeleka askari. Unaona kabisa kwamba kuna nchi kama Afghanistan wamekaa wamepeleka askari, lakini baada ya askari tu wale wa Marekani kuamua askari waondoke, Taliban wamerudi tena Afghanistan. Kwa hiyo kama kweli shida yako ni kubadilisha madaraka, kubadilisha uongozi, hakuna mbadala wa kupeleka wanajeshi wako, askari wako pale ndio kupambana waongozi. Yaani kama vile Tanzania inabaki ile ile, kumtoa Idi Amin kwa tungepiga tu kule ndege na nini tusingemtoa, ilibidi mpaka tupige, tumtoe Tanzania, tumfuate Uganda, tupige, tuweke watu, ndio sasa hivi unaona Uganda Idi Amin amekwisha na kila kitu. Kwa hiyo hakuna mbadala wa kupeleka askari wako ardhini, askari wako wapi kwenda kupambana. Silaha peke yake haziwezi kusababisha regime ikabadilika.